Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na ligi kuu. Somo, tuangalie basi msimamo huu wa jedwali likoje, haswa tukisubiri michuano ya weekend, au sio? Naam, hivi ndivyo mambo yalivyo hadi sasa. Gor Mahia wapo kileleni kwa jumla ya alama 30 baada ya michuano 12. Manake Mathare United licha ya kucheza michuano 15 wana jumla alama 26 pekee, alama 4 nyuma ya The Green Army. Ulinzi Stars wanajeshi hawa wako alama moja nyuma ya Mathare United, kisha wana mchuano mmoja kibindoni. Hivyo basi ni afueni sana kwa wanajeshi hawa iwapo watatoa ushindi, iwapo michuano hiyo, idadi ya michuano itatoshana, basi huenda na watoa ushindi, huenda wakapiku Mathare United. Sofapaka katika nafasi ya 4, maanake baada ya michuano 15 wana jumla ya alama 24. Bandari hawa wawakilishi wa Pwani wana jumla alama 23. Somo, kando na Gor Mahia, wazungumziaje hili jedwali? Maanake ni Gor Mahia ni kana kwamba wanacheza ligi yao, maanake hao wacheze, washiriki, wasishiriki, watasalia pale pale.
Wanacheza ligi yao, na ndio maana unaona mashabiki wao wanasemaje, hii ligi jamani, tunaachia kina Ingwe, kina Mathare, tutafutieni Rayon, Yanga, USM Alger. Manake angalia sani, angalia ile GD, goal difference 16. Ushaona? Hawajapoteza mchezo hata mmoja. Mechi ni 12, wanaofuatiwa na mechi 15 mkononi na pengo ni alama 4.
Somo, kuna ligi kadhaa duniani ambazo huwa zinaongozwa na ama zinatawaliwa sana na klabu kimoja ama vilabu viwili ama kidogo kidogo pengine vitatu. Ukienda Bundesliga, Bayern Munich.
Bayern,
Ukienda La Liga ya Hispania, Real Madrid, Barcelona na Atletico kwa umbali.
Barcelona na Atletico kwa mbali.
Je, kuna Ufaransa, PSG.
Pia ligi wa Ufaransa, PSG, Monaco kwa mbali, Lyon, Marseille, Marseille.
Japo kuna wakati fulani ilikuwa ni Lyon, kisha kuja kwa Marseille, sasa siku hizi ni PSG. Athari zake nini za kuwa na timu moja ambayo inashamiri tu?
Nafikiri mashabiki pia wanachushwa. Ile njaa, ile hamu inakuwa hawana hamu nayo tena. Manake matokeo unajua hata kabla mchezo. Manake ukiangalia ile jedwali unaona pengo la zile mechi unajiuliza nini hapa. Na wao wamekuwa na mechi nyingi, unakumbuka taji lile la tangu wameanza na Esperance, wakacheza na Super Sport, wakacheza na Rayon, Hull City, mechi ndio maana wana akiba ya mechi tatu. Ingawa wao wanasema kwamba silani iliyo kibindoni. Hatujui kama hizi mechi watashinda wao Gor Mahia.
Hatujui.
Na nafikiri kila mmoja sasa hivi kwenye ligi haswa mashabiki wanaomba sana ateleze mwana Kogalo, labda Sofapaka iwafunge ama waende sare, ligi iwe na heshima kidogo Hasani.
Maanake haina heshima kabisa.
Kama watashinda zile mechi tatu, sasa hivi pengo ni alama 4, ukiongezea mechi nyingine itakuwa ni alama 12. Alama 15, pengo la alama 15 Hasani, hawezi akashikika na huni, bado tunazungumzia mkondo wa kwanza tu.
Mkono wa kwanza.
Ndio maana angalau ili ligi iwe na adabu kidogo, Sofapaka, Batoto ba Mungu, Eli Kalekwa, vijana wanahitaji nini?
Ulinzi. Ulinzi.
Tunawaombea hii weekend. Ligi iwe na adabu kidogo, mshike huyu Kogalo. Anakwenda mbali. Anakwenda mbali. Ulinzi mustele.
Unajua umesema mshike.
Anakimbia bwana.
Mshike. Naam, tuangalie ukurasa, kuna ukurasa wa pili on top ama tuangalie ukurasa wa pili. Unajua huu ukurasa wa pili huwa ndio tunapata timu kama Arsenal. Abula, Mkangai, AFC Leopards.
Na Ingwe ilianza vizuri, nakumbuka kile kipindi baada ya Matano kuondoka akaingia Kitambi, aliposhinda zile mechi tatu mfululizo ikiwemo kupiga Wazito, kupiga Mathare, kupiga Homeboys, akawa yeye Mathare na Ingwe wapo pale.
Sana.
Lakini alama 22, alama 8 si nyingi dhidi ya Gor Mahia, lakini wasiwasi wao ni kwamba ni lini wataanza kushinda mechi mfululizo. Alafu timu nyingine Hasani hapa naiona lakini sina raha ni Posta. Posta na ule utulivu wa timu. Kisha Sharks. Si timu natarajia kuziona hapa kwa sababu gani? Angalia Nzoia ikianza msimu ilianza vibaya sana. Ilikuwa kule mkiani na kina Nakumatt na kina vijana wale wa Nakumatt, Nzoia walikuwa kule mkiani Thika, lakini angalia Nzoia imekuja vizuri sana, imemega hapa na pale haswa weekend iliposhinda. Lakini tafadhali Posta na Sharks sitaki kuwaona hapa weekend ijayo. Hilo tu.
Hizi timu wazungumzia Kariobangi Sharks, wazungumzia AFC Leopards,
Posta.
tuweke nje posa kidogo. Kakamega Homeboys zitakuwa zinashiriki na Gor Mahia bila shaka. Zitakuwa zinashiriki katika dimba lile la Super Cup la SportPesa.
Naam.
Msimu jana walifanya vizuri na ndio maana wanashiriki katika
Tulituma Ingwe ilikwenda na Gor Mahia nakumbuka.
ilikwenda na Gor Mahia.
Na msimu jana manake ndio ilikuwa vigezo vya kuchagua timu ambazo zitashiriki, zitawakilisha Kenya katika na jedwali la mwaka jana, na pia kuangalia pengine udhamini ujamaa bwana mdhamini
Na jedwali la mwaka jana kama kweli mdhamini anakudhamini wewe, wewe unadhaminiwa na KTN na KTN inaandaa shindano na itaki Radio Maisha ashiriki, hata kama uliongoza nitakuacha nje.
au sio?
Hayo tunaelewa.
Mnaelewa. Naam, sasa kuwepo kwao katika nafasi hizi, maanake ni kama majuma mangapi? Kama majuma mawili kabla kipute hicho. Kuwepo kwao katika ukurasa wa pili, je, kuna athari zozote?
Sidhani Hasani, maanake
Maanake kina Singida watakuja hapa, kina Singida, Simba
ndio nakuelewa, labda ukizungumzia ile hali kwamba je, wakija wale wapinzani wetu kwa maana Singida, Simba, Yanga na jeshi lile la kujenga uchumi kutoka Zanzibar, je, hawa ndio wapinzani halisi kutoka Kenya, ndizo timu nne bora kutoka Kenya. Nafikiri si vigezo kama hivyo. Manake ukiangalia Ingwe tunaelewa, Posta na wadhamini hawa ambao wameandaa mashindano, lakini nani Ingwe na Gor Mahia, na labda ulitarajia, manake mashindano kama ungetarajia ulinzi wazuri sana wale, lakini pia wao kwa sababu ya mdhamini nje, Posta pia yale yale, Sofapaka pia haya, ikabidi sasa Homeboys Sharks wanasema kwamba wamemaliza miongoni mwa nne bora mwaka jana.
na Gor Mahia. Mdhamini Mwaka jana.
Na unajua mashindano kama haya sana ni kama mechi za kirafiki, lakini umesikia kile kitita cha milioni ngapi kwa mshindi? Wachia mbali kile kitita, safari tu kwamba unakwenda kucheza Goodison Park. Ni motisha tosha.
Tuachie hapo bwana.
Kuna timu yako ulitaka ishiriki ya mashindano imetemwa?
Bandari. Bandari iko wapi bwana?
Bandari.
Bandari.
Bandari mbona iliachwa? Oh, hawakumaliza vizuri.
Bandari msimu jana.
Hawahitaji kusafiri hawa.
Bandari.
Msimu jana hawakumaliza vizuri.
Panda SGR. Tuangalie kina nani ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa hii leo, Ijumaa hii ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwezi Mei. Hao mpenzi mtazamaji ndio wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Ricardo Carvalho, Wamkumbuka enzi zake kuna Chelsea,
Chelsea akiwa na Mourinho, wakafanya naye kazi Porto, wakafanya naye kazi Real Madrid.
FC Porto, Porto,
Anapiga, amerudi kwao huko na timu yao imefuzu kombe la dunia. Huyu bwana haswa haswa akiwa Real Madrid, yeye na Pepe na Ramos, ulikuwa ukifunga bao unaondoka na jeraha.
Unaondoka jeraha.
Yuko radhi apewe nyekundu, lakini usifunge bao.
Anikumbusha Sergio Ramos. Yaani yeye lazima apate kadi bwana.
Kama si Ramos, Pepe. Kama si Pepe, ni huyu Ricardo Carvalho, beki mzuri sana.
Ricardo Carvalho. Naam, Charles Kamathi. Mwanariadha kutoka Kenya.
Haswa mbio za mita 10,000. Alitamba sana huyo wakati wake. Na nafikiri nikiwaona wanariadha kama hawa tukiwakumbuka siku zao, pia tunaanza kuona wanariadha wengine waliotamba Hasani. Haswa 10,000 tulitawala sana wa Kenya. Wa Ethiopia walikuwa wanakubali, wa Algeria walikuwa wanakubali.
Alikuwa anakubali. Naam, Kevin Anderson kutoka Afrika Kusini, mchezaji tennis huyu. Mchezaji mzuri, lakini wasiwasi wangu ni mmoja somo kwamba wachezaji wa tennis kuna wengi wazuri. Rafael Nadal,
Djokovic, Federer, Roger.
Novak Djokovic, Roger Federer. Kwa hivyo huyu Mwafrika bwana, huyu yani akimaliza hamtambui, lakini ni wazuri sana.
Hawezi. Hawamtambui. Na ni kama tu hata wachezaji wa soka wapo wazuri sana wengi. Kina Iniesta, kina Hazard, wataje wale.
Lakini
Kama Neymar yuko, Messi yupo na Ronaldo.
Ronaldo,
Ndio haya yanamfika huyu Anderson.
Anderson. Naam, tuangazie Arjen Robben, manake Arjen Robben ameongeza mkataba wa msimu mmoja na klabu cha Bayern Munich. Kumbuka kwamba Bayern Munich walitoa ubabe katika ligi ile ya Bundesliga, ligi ya Ujerumani, na yeye ni moja vigogo wa ligi hii na ameizoea sana, lakini sasa ameamua kwamba angalau aongeze kandarasi ya msimu mmoja na vigogo hao wa Bundesliga.
Where last year we had a very strong. Where last year we had a very strong. Where last year we had a very strong.
Na kwingineko ni kwamba kocha anayeondoka anayeondoka ashaondoka. Ashapaka kama bado.
Shondoka.
Ashaondoka.
Hana mechi nyingine tena akiwa mkufunzi wa Arsenal. Ya mwisho ilikuwa dhidi ya Huddersfield. Kwa hiyo sema hivi, aliyekuwa.
Aliyekuwa kocha, naipenda sana hiyo kauli. Naam. Aliyekuwa kocha wa Arsenal Arsene Wenger ametoa kauli yake kuhusiana na Mikel Arteta, kuhusiana manake tayari Arsenal bila kocha, wameanza kuwindawinda baadhi ya wachezaji wa zamani. Kuna Vieira pale, kuna Thierry Henry, lakini alikuwa na kauli kuhusiana na Mikel Arteta.
All the qualities to do the job, yes. And I've seen as well that he's one of the favorites, and he was a leader, he has a good passion for the game, and he knows the club well, he knows what is important at the club. He was captain of the club, so why not? Yeah, but I left a lot of experience behind me, you know, people who are with me, like Steve Bould for 6 years, Jens Lehmann as well. Unfortunately, some of the staff left, but and he has been assistant of Guardiola as well. So overall, I think he has the qualities, but I don't want to influence that publicly, because for me, I believe it is important that they make their choice in an objective way.
Naam, Ontobo, kabla ya kwenda mapumziko, acha nisome mbili tatu, au sio? Sa_Role anasema inshallah, anaombea Chelsea. D Kivideo anasema blue is the color. Adeasi anasema Chelsea watalazwa. Steven Mkanga anasema little knowledge is very dangerous.
Najua kwa nini tulikuwa tunapitia swali ulipoweka kwenye mtandao. Ndio maana nilikuwa nakuuliza ukieleza kwa nini umelituma yeye. Kuna shabiki mmoja alifikiri kwamba hilo swali umeegemea upande wa Chelsea na yeye akawa anasema kwamba Man U itashinda, ndio Mkangai akawa anazungumza naye kwa lugha nyumbani.
Oh, sasa kwa hivyo nazungumza naye kwa lugha nyumbani. Felix Auma anasema United wako juu kimchezo na pia style yao ni physical defending na mashambulizi ya kushtukiza. Chelsea 0 United 2. Naam, endeleeni kutuma jumbe zenu, tazidi kuzipitia papa hapa kwa Zilizala viwanjani. Jane Nderi hot damn. Tuende mapumziko.